Sasa mimi naanza nikisema hivi, Mr. Rigathi Gachagua, lazima William Ruto akusikize, na lazima wale lawyers wenye wako Kenya lazima wakutetee, kwa sababu uliimpeachiwa kinyume ya sheria. Sasa lazima usukume kabisa ili William Ruto aseme ni nini anatafuta kwako, nini, na alitumia pesa yako ndiye apate hiyo kiti yenye ako nayo. William Ruto bila Gachagua angekuwa nothing, hata angekuwa president. Ni Gachagua alisaidia William Ruto ndiye akapata hiyo kiti alipata. Sasa after William Ruto kupata kiti ya president, anaona Gachagua kama mafi yenye ilikuniwa juzi. Mr. William Ruto, itabidi uheshimu Gachagua zaidi, kwa sababu hii Kenya hakuna mtu anaweza ingia kwa kiti ya president bila kura ya mlima. Ni Wakikuyu ndio kusema hii Kenya, na si siri. Mkiona ni ngumu mnikujie, lakini Wakikuyu hao ndio wakikusupport utapata kiti ya president. Nikirudi kwa ndugu yangu, asante sana kwa kuomba Mr. Riggy G msamaha. Kusema ukweli, mulisukuma na hamkujua chenye mlikuwa mnafanya. Mulisukuma hamkujua ni nini mnafanya, ndio maana mulimpeach Gachagua. Gachagua ni mwanaume mzuri sana, truthful man. Na yeye ndio nabii Kenya. Yeye ndiye akitabiri ni ukweli. Akisema bibi yako na mimba ni ukweli. So ndugu yangu nywele sauce, wacha kusumbukana huku kwa two term. Utakufa njaa bwana. Si unaona hata ulikuwa na matanga hata fare ulikosa. Ni sisi tulikusaidia nywele sauce. Toka huko utakufa bure. Si lazima ukae kwa two term. Kuja hapa kwa one term tukusaidie. Una sisi tunakaa vizuri, tumenona, tunang'ara. Oburu. Oburu bado kumbe unapumua. Oburu. Oburu, ile energy yenye uko nayo tu kidogo. Si ukae napo kwa kiti mahali umekaa. Hauna energy, hauna nguvu, umeitisha power, hamuna DJ, umewekelea mawe. Uko tuna nguvu kidogo sana. Si upumue watu wakuone 2027. Kwa sababu ukiendelea kuongea unaenda ndugu yangu. Oburu unaenda. William Ruto ashaona hamuna kitu. Hamuna faida kwa Mr. William Ruto. Kwani Wajaluo ni wangapi Kenya? Kama Raila Amolo Odinga tu kumpatia kiti ya president. Sasa nyinyi mnang'ang'ania nini? William Ruto saa hizi mali imefika. Chuma chako kimotoni. Na saa hizi najua ulali. Haupumui na hautapumua. Sifuna alikuambia ukweli. Na Sifuna ni mwanaume kusema ukweli. Sasa wakati unapiga kelele Oburu ukiongea ati wewe ni party leader wa nani na unaenda kukufa hivi karibuni. Party leader wa ODM, real ODM ni James Orengo. Huyo ndio party leader. Huyo ndio jamaa mwenye amepigania ODM. Wewe Oburu uliokotwa wapi na ndugu yako akakuvuruta kama kiwete, akakupatia kiti ya ugavana, kiti ya useneta. Ulichukuliwa tu kama kiwete tu, kimuta kijiwezi, ukawekwa hapo. Nani alikuwa anakutambua? Wewe Oburu, Raila angekufa, nani angekuwa anakujua wewe? Wewe mtu mwenye hata ukikaa unakaa mtu zuzu, hata hujitambui. Alafu unasema wewe ni party leader. Party leader wa nani? Wakati mtu anasimama hapa kusema ati sijui Oburu ni party leader, aenda sema hivyo kwa mlango ya mama yake. Ni party leader wa nani? Party leader ni James Orengo. Yeye ndio party leader. Na yeye ndio tunamtambua. At least ni mtu ako na afya. At least ni mtu mwenye ako na nguvu, anaweza tembea. Saa hizi tear gas ikirushwa moja tu mali Oburu wako ameenda. Tafadhali maskari wetu wa Kenya, msijaribu kurusha tear gas mali Oburu wako. So Oburu, kaa ukijua wewe si party leader. Mr. William Ruto, respect Riggy G. Tunampenda na tunamtambua. Na wale watu wote wenye wanataka kusimama kiti ya president, kaeni mkijua without Rigathi Gachagua hautapata kiti. Kura yote iko mlima. Na hao ndio wanapiga kura. Governor Nairobi si mwingine ni Babu Owino. Governor Machakos County si mwingine ila ni Honorable Patrick Makau. Tumechoka kuchagua wale viongozi wenye hata hawajui kusoma majina yao.
Tukiangalia kama mwanamke mwingine hapa ako tu kama Gladys Wanga, mwanamke mwingine hapa anaitwa Wavinya Ndeti. Mwanamke tu ukimsomea jina hivi umpatie asome, haezi akasoma. Hatutaki viongozi kama hao. Tunataka wale viongozi wenye watafanyia wananchi kazi. Asante sana na imetosha hivyo.
Sijui ni kujificha ya uoga ama ulikuwa mgonjwa. Anyway, mi hiyo inihusu. Hata ukipotea upotee ukiendanga. Pia sisi mayouth tumekuwa tukipotea sana kwa maandamano. Na wewe Oburu Odinga mwenye unajiita youth leader, haujai tupigania, hujaiambia Kasongo ndugu yako, punguzeni kuua vijana ama muache. Vijana pia ni part ya Wakenya hapa ndani. Hizo vitu hujaisema. Tunaenda kwa streets tunauliwa, tunapigwa marungu, malisasi, wengine wanakuwa abducted na wengine wanauziwa uoga. Na Oburu Odinga ako pale anajiita youth leader, na mimi sijaiona youth yoyote amesaidia hii Kenya. Heri ndugu yako. Ndugu yako ni mdogo wako Raila, lakini alikuwa na akili kukuliko. Hiyo inaonyesha venye unaweza kuwa first born kwa familia na ukuwe useless. Second born amekuoverpower. That's why unaona hadi Raila alileta hii democracy, sasa hii inaongea. Kasamuel aliletwa kwa serikali na baba, anasikia vizuri. Gaucho pia. Wewe Oburu Odinga umesaidia nani? Hakuna menye umesaidia. So hiyo mdomo yako enda upeleke huko Siaya, huko kwenye ulizaliwa. Hiyo mdomo yako haitusaidii, haitoi knowledge, inamwaga tu ujinga na utakataka na kupigania maneno ya ODM instead ya kupigania wananchi. Unapigania wenye tayari washashiba. Mbona usipiganie wenye walikuchagua? So hiyo maneno ya mdomo wako refu refu na kuongea nonsense, hiyo utaenda uongee huko Siaya, huko kwa kaunti yako. Tulishajua ndugu yako ni mdogo wako, lakini amekupita na hekima. So wewe ni kama takataka kwa hii serikali, hakuna kitu wa maana unaweza toa kwa mdomo yako. Maneno ya pili, nimeona ati Gachagua Gachietha, yule takataka mwenye alikuwa ameimpeachiwa, anarudi tena anaanza kulia kotini ati yo anataka ende kotini kesi yake isikizwe, ati hakupewa nafasi ya kujitetea. Mara judges wenye wamepewa kitu kidogo pia anasema ati ye Gachagua kwani alikuwa mgonjwa ya ukweli ama alifanyiwa ile kitu? Kwa sababu tuliona before Gachagua alilia ati amewekewa sumu kwa chai. Hata uwekewe sumu kwa chai, hiyo ni sauri yako na hiyo chai yako. Mi hiyo impeachment yako iko sawa, na hapa Jacaranda si ndo tulianza kukuimpeach before Wakenya wafuate. Impeachment ilianza hapa kwa Jacaranda, hadi nakumbuka hiyo wakati tulikuwa tunaongea pale kwa fence. Na impeachment ilianzia hapo, Wakenya pia wakaona hii kitu ni ukweli na ni serious. So hiyo kesi yako haitasikizwa, na hata ikisikizwa hii Kenya upasi kupewa ruhusa yote ya kusimama kama kiongozi. Tushajua we ni mkabila, wewe bado ulilala na msichana mdogo na ukamuua na uko na bibi, which means wewe ni achita. Wewe ni kama fisi unacheza nje ya ndoa. Uko na bibi yako ni pastor na bado ukaenda ukalala na mtoto mdogo na ukamuua. Na isitoshe, bado wakati wa impeachment ulikuwa unaita wale wanasiasa wanawake malaya. So sijui kama ulilala nao wote ukajua nani ni malaya na nani si malaya. Mi hadi sijui kuangalia mwanamke, sijui kama naweza muangalia hivi na nijue kama ni malaya. Maybe Gachagua unifunze. Inaonekana unajua hiyo kitu sana. Isitoshe, ukatumia mandugu zangu kwenda kupindua serikali, kwenda kutoa Kasongo. Wengi wao walifiatuliwa malisasi wakakufa, wengine wakakuwa abducted, wengine wakafungwa, wengine hatujui hadi penye wako. Wazazi bado wanalia hadi wa leo, hatujawahi waona. Alafu wale survivors wenye wamebaki wanalia, wanataka empowerment. Wewe Gachagua mkabila, hujaisaidia hao vijana. Sozo saa hii sijui hiyo kesi yako unataka nani akutetee. Hiyo maybe uende utengeneze Kenya yako na serikali yako. Wacha Kasongo, sisi ndo tunajua dawa ya Kasongo. Wewe uwezani na huo jamaa. Nilikuwa naona unajiita ati wewe ni Maumau. Maumau na uliambia Wakenya wasiseme one time penye Kasongo wako. Kwani imekuwa aje umeingiza baridi kama we ni Maumau? Mi sijaiona Maumau wanaingiza baridi. Hiyo impeachment endi upeleke huko kwako. Tushajua uko na tabia mbaya mbaya hii Kenya.
Wewe hadi upasi kusimama penye wananchi wako wanaongea, na ukiona Mkenya anafuata Gachagua, juu akili yake iko sawa. Unafuata aje mtu mwenye aliua msichana, alilala na msichana mdogo na akamuua, na bado akaendelea kutusi kiongozi mwenzake, wanatusiana na Kasongo? Hiyo ni quality of a good leader kweli? Hiyo hapana bwana, hatuwezi endelea na hiyo tabia. Bado adachoka ukabila, anaendelea kueneza hii Kenya asubuhi na mchana, hadi akiitwa interview asikii, bado anaongea tu ukabila. Hata mtu wa media mwambie jaribu kuweka maneno yako vizuri, yeye na hiyo kichwa yake na hiyo kiburi yake bado anapiga tu siasa ya ukabila. Inafaa wewe penye huko unatolewa tu mbio, utolewe mbio kila mahali isipokuwa kwa kanisa. Hata ukiwa kwa nyumba ni mbio, na isipotosha upigwe pia tear gas. Wewe ni kama hata mawe iko na faida. Wewe sijui niseme wewe ni kama nini? Wewe tu ni kama nothing, ni kitu, wewe ni kama kitu yenye exist. So hiyo kesi yako mi sioni kama kuna time Wakenya wa waste time wakiviu kesi ya huo mtu. Wakenya huo jamaa hawajali. Na ndo mjue kenye niliwaambia ni ukweli. Hapa juzi kumbe hiyo impeachment ya Gachagua si ati ni ile genuine ati ni nini. Huyu jamaa kuna deni yako nao na Kasongo. Kasongo hakumpatia share yake. Kuna pesa walikuwa wanang'ang'ania, that's why Gachagua akatolewa. Sisi wananchi ndio tulikuwa tumeona ni ukabila, ukabila pia iko hapo. Lakini yeye na Kasongo kuna pesa walikuwa wanapora wananchi, ndio ikafanya ametemwa nje. Sasa sasa ako na mauchungu, anataka kesi yake isikizwe ati asimame kwa debe 2027. Hakuna kitu kama hiyo. Wakenya na huo mkabila akisimama kwa debe 2027, msichague yeye na msichague Kasongo. Na kama mtapea Kalonzo kura ama Matiang'i, kila Mkenya ajue mwenye atapatia kura, lakini si Gachagua na Ruto. Hao watu ni the same na ni mchezo wanatuchezea. Nikimalizia na hii maneno ya Emmanuel Macron. Emmanuel Macron hapa Kenya ni kubaya bwana, usikuje tu unarusha tu mdomo hivyo ovyo ovyo. Nimeona Wakenya wameongea vibaya sana kukuhusu kwa sababu uliwaambia wanyamaze ama watoke nje. Hapo kwa watoke nje, hapo ndo ulichafua meza. Ungewaambia tu nyamazeni, hiyo ingekuwa sawa, lakini hapo kwa watoke nje pia mimi nikasirisha juu nilirudi nikaangalia kenye umesema. So ujue hapa ni Kenya, hapa si kwa wazungu, kwa sababu nyinyi ndio umegeuza Kasongo akakuwa papeti yenyu. Kasongo hawezi sikiza viongozi wa Afrika, hawezi sikiza wa Kenya, anasikiza wazungu na anaabudu wazungu. Asipopigia akina Emmanuel Macron na hao wazungu wengine magoti, Kenya haiwezi pata maendeleo. That's unaona Wakenya wanaumia kwa sababu Kasongo ameacha kusikiza sauti ya Wakenya, anasikiza sauti ya kina Emmanuel Macron na hizo vinyangarika zingine. Ni kama hao akina Emmanuel Macron ndo walimchagua. So Emmanuel Macron, ujinga kama hiyo usilete hapa na uende uambie wenzako. Kwa majina ni hawa.
Yawo donge.